Kasmuel na Mercy Tarus. So kuna watu wawili. Every time wewe ukisikia jina Kasmuel unaanza kucheka. Unacheka kwa nini?
Wannabe Tom Mboya.
Yeah.
Jamani, wannabe Tom Mboya. Kumbe ni Junior Miguna Miguna.
Kwa nini yeye ni Junior Miguna Miguna?
Turn around, brother. Unajua kuna watu wale, kuna gaka clip kingine hapo tu watutoi ati katoke anakimbia titi titi, alafu kana turn teke. Brother, ile turn around ilipigwa na Kasmuel. Mwaf, wewe najua you are an atheist, eh?
Yes.
But please, please tunda kurequest kitu moja. Funga tu macho for 10 seconds uombe Kasmuel.
Okay.
Amen.
Amen.
Amen. Kasmuel and bro, jamaa vile alitoka Gen Z akaingia ODM. Ai, hata baba hajaitoka opposition akaingia serikali hivyo.
That fast.
Ile yake ni classic jo. Oh, jamaa anafaa tufundishe vile tunaweza acha kuwa a developing nation kuwa developed nation in one year. Kasmuel ndio yuko niyo siri. Brother, one minute tunamuona na crawl kaka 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 anaingia Nation Center.
Yeah, ile Nation Center ile, lakini tutampatia credit. Like he come to the protest. I think mi na Kasmuel naiangaliaga from two points of view, yes.
Anapiga zoezi.
So wewe kuna wewe ule unamcheka kabisa, si ndio? But mi naangaliaga huyu boy hivi. Number one thing, yes? Ashasemaga yo struggle na mental health issues. So tukiwa naye hapa alisema I tend to have suicidal ideation.
Yes.
Unacheki? Ideation.
Mpaka kaweka kizungu refu.
Kilami. So as someone with mental health issues, one of the things you don't want to do is feel unloved, si ndio?
Yes.
So ile time Kasmuel alisemaga alikuwa abducted, ile alitokea wase walisema anadanganya. Na ni jukuza alitokea kwa kona kama amevaa suti. Unajua sasa kama hii suti yako imetoka wapi?
Yeah.
Na ilikuwa safi na vitu kama hizo. Sawa, si ndio?
Hata hiyo mimi namshtuka.
Yes. So nyote mkamshtuka, si ndio? Baadaye akianza kubonga juu ya political leadership, mkasema the Gen Z movement needs to be leaderless and vitu kama hizo, si ndio? So alafu watu wakaanza kumbash, yeye ni clout chaser na vitu kama hizo. What did he do? He ended up deciding to join ODM. Do I fully support hii story yake ya kujoin ODM? No. The only thing na feel ni kama mkiambia watu hamwapendi alafu watu watoke, hamfai kujam. That's all mi nasema juu yake. So mlimwambia mpendi, and I feel like he's the sort of person who needs affection ya kutoka watu. So since ana need your affection, the fact that mliamua hampatii love and affection, terere, ni akaamua kujipea shughuli. So that's why.
Kama kuna jamaa ana need injection juu ya hiyo infection alijaribu kuweka huko Gen Z, ni huyo jamaa.
Yeah.
Brother, huyo jamaa akili ni clown jo. Ona, okay, mental issues ni serious. Yes, very, very serious. Very, very serious. Na in fact mental issues zilikuwa declared national disaster na President Uhuru Kenyatta, unaona?
Yes.
Na hiyo industry iko very, very deep in it, unaona?
Yes. Yes.
So kaka Kasmuel anajua yuko na problem, eh? Akuje aseme ana need help, then tumsaidie. Tuko na access to some of the best mental health practitioners in this country.
Yes.
Tunaweza mpeleka a get help. Uliona ile time ya protest, hata judiciary ilikuwa inasaidia protesters kimpango. Bala unapatiwa ka fine ka 2 Gs inaraisiwa hapo chap chap na vitu kaa hizo. LSK pia ikakam ikaanza kusaidia watu pro bono. For Kasmuel tungetafuta mtu angemhelp pro bono arudi line vizuri. Bala ku leo ni black, kesho ameingia white. Bro, ODM ameuko mali amepa, ati huko apendwi. Ngoja 2027 ile ticket anafikiri anaenda kupatiwa direct.
Atalia, atalia.
Atarudi, oh, mwaf, mwaf.
Kule atalia.
Atarudi hapa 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 kwa hii kiti nimekaa. Atarudi akilia na tutakuwa tumegather hapa around na kina scientist tukimcheka, tukimwambia rudi huko. Sikuda, huyo jamaa alicheza watu kifala.
Yeah.
Huyo jamaa jo anajidai hapo jo, watu wanaona, the reincarnation of Tom Mboya. Najua sasa kwanza ananinyemelea mali na vizungu mingi. Atajaribu kudeal na mimi, si wagwai ya watu.
Yeah.
Atanyemelea ni deal na mimi na vizungu mingi mingi huko, tata finya pia.
'Cause
But alicheza watu vibaya. You can't be here today. Angefanya hata gradual. Kuna kile mtu Usonga polepole, alafu na make hiyo transition. Yake ilikuwa ni zima taa washa. Taa iko on, yuko Gen Z. Taa ikizimwa kidogo ikiwashwa, yuko ODM.
Yuko ODM.
Ah, bro,
Mkizima tena yuko na Ruto jo ana smile. Hiyo picha yake na Ruto yo hapo alichoma.
brother, aka
But sasa tutarudi back to yeye, tutarudi back to Kasmuel na tutarudi back to Mercy Tarus and yes, tutarudi back to yeye Junior Miguna Miguna.
yes. Huyo ni Kasnel, hata si Kasmuel. Muite Junior Miguna Miguna. Nani?
Vile umemuita, I don't know why, 'cause
Hapana we bro, Miguna Miguna pia wewe unagi vile huyo jamaa ukua ka Kasmuel tu hawa watu.
yeah, okay. So but now tubonge juu ya nani? Tubonge juu ya udem Mercy Tarus.
Ay, ay, ay.
Tarus alienda wapi?
Eh?
'Cause Tarus tulikuwa tunamjua kusema Kenya ni home, and home, I think ni home must be respected, kitu kama hiyo, si ndio?
Yes.
And then she just disappeared off the face of the earth. So sasa kumekuwa na a few rumors. The few rumors have been that she was approached by the government and her full scholarship ya kwenda Finland ikakuwa paid for, and that's why akaenda chini ya maji, sindio? Kwa another argument imekuwa she's in Kenya but alichotewa na akaambiwa acheze chini, don't attack one of our own, one of our own ikiwa ni Kasongo, sindio?
True.
So huwa na feel nini juu ya nani, like huo dem, and what does this also like, una feel nini juu ya dem?
Kabla niongejua dem mwafu, kubali tu niongetaja juu ya Kasmuel kidogo tu.
Yeah. Kasmuel namcheki hata alipiga picha na mpaka Oscar Sudi jo yenyewe.
Unajua kina Kasmuel, eh? Jamaa ampiga suti yake, amekombea. Mi naye tukisimama, mi nakaa tu thug, nakaa tu gangster, watu, huyu jamaa wa mtaa huyu anakaa kuturusha anytime. Yaani anakaa the smart, neat, neat. Election ikifanywa watu wanampatia kura. Alafu ndo anakuja na mess, mi watu wanika.
Yes, lakini hamjampatia kura
Hapana, watu kukomb nywele hawa pia saa zote. Na suti suti zake hapo, kumbe akawa huyo jamaa ni ngati brother.
yenyewe open umeamua kuenjoy Kasmuel. Saa nimekubali, but sasa situongee, tuongee kwa Tarus.
Oh, wacha tu ingekuwa Tarus, eh?
Yes.
Tarus, huyo dem. I believe huyo dem bro, mi sikudanganyi mwafu. Huyo dem, cause nakumbuka hata nikiwatch interview yake hapa iko nini the HQ ya kabisa.
Yes, na hiyo interview yake ilitumika kama evidence kotini, unajua hivyo.
Tena naona kotini napigiwa masimu naambiwa Robo mmemulikwa, namuuliza mmemulikwa, mimi sina. Naambiwa mmemulikwa huko kotini. Natumiwa, nikifuasha TV naona tena iko nini, naona mwafa hapo kotini. Brother, sijui ama uko na nini, state witness hapa iko nini tena on trial.
Hatu nashindwa ni nini, karibu ni turn state witness.
But Tarus, I believe, na hii sikudanganyi, wazee walimkuta. Wazee wakamkuta, kaambiwa ni aje unachoma. Vitu zinafanywa namna. Hakuna haja uende uko iko nini ukachome na kina mwafu kwa kina scientist.
Yes.
Ni Finland unataka kuenda. Ndio hii Finland yako, kwanza ile pesa yako ndio hii imerudishwa. Patia mama pesa yake. Nikapatiwa mpaka top up. Then akachukuliwa, akapelekwa Finland. Na akaambiwa hii umeamua kunyamaza kimya kabisa. Hata ile kesi inatupiliwa mbali. Nyamaza kimya kabisa na ujitoe. Ni kama zile zinaitwagaje, zile witness protection. But yeye yake ni ile imetengezwa tu yake ajitoe na nyamazie kila kitu. Either that ama kuna watu walibisha mlango yake.
Yeah.
Na kaingizwa maji.
Alafu
Alafu
Ikuzu dem alidisappear off.
hiyo disappearance yake makes sense, unaona?
Like the last time alipostigi, this was on the 11th of October 2024. Unajua, so for over 2 months hajapost kitu yote, close to 3 months she's not posted anything. And alikuwa ameandika ile step by step, we are building, we need gas and grace because this is a long race, kushindwa ni kujitakia, Kenya ni home and home must be respected. Alafu she just disappeared off the face of the earth.
Cause waga ni either two things.
So was she paid or intimidated? Did she switch teams? And
Waga ni either of the two things. Either utaintimidatiwa brother, watoto kupigiaga masimu wakukute, ama upatiwe offer. Ni either of the two. You either pick up the offer, which for a lady like her si kwa ubaya, najua hiyo offer naona, wacha niondoke, na which hata nikitu ningeambia we chukua tu yako uende.
Enda soma,
'Cause alikuwa anasema alikuwa amelose close to 600 Gs ya madhake.
chukua pesa, rudishia mamako asipigwe na, asiendelee kupigwa na stress. Enda kama ni job ama ni kusoma, enda soma, come back, fight another time. Unaona?
Okay.
But kama ni kuingizwa maji pia, kuna vile unaweza ingizwa maji mpaka ugwae kuongea tena.
Kuongea. Yes.
Na tuchaiona mpaka mtu anasema, mi hiyo kitu msiniulize, mi sina. But yake hiyo hash. So kitu nda mali tutajua ukweli ni lazima kuwe na date ya kurudi koti.
Yeah.
Hapo ndo tutajua.
Tutajua kule yuko. Kama yuko Kenya.
Kama yuko Kenya ma yuko.
Yeah.
But tukipata kesi ilitupiliwa mbali, ujue alipatiwa ofa yake safi na kaipik na akaondokea.
Okay. Okay, but what does this say about the Gen Z movement? Kwa sasa tuseme Gen Z tumeona ime lose Kasmuel na ime lose Mercy Tarus, and no matter what our personal feelings are, I say they played a very big role during your time ya protest. So does this mean that e movement imekufa?
True.
Does it mean that, and if it's not the movement kukufa, does this mean that also the Kenyan youth wako that gullible that they can be easily influenced, and it's not just in quotes their leaders? And so
Mimi nakwambia Gen Z movement blunder mwafsta kosa. Gen Z movement ilifanya blunder kadhaa kubwa. Sa as we speak sahi iko ish ish. Iko ish ish.
Barely hanging on.
Iko tu hapo, iko haiko, iko haiko. Gen Z movement hiyo time ya wali wakukaa down waka strategize. Na kukaa down ku strategize ndio ilikuwa harder kwao, cause you need leaders to sit down and strategize.
Yes.
Throughout history, mwafata kama wewe umesema hujui mambo ya, hutaki mambo ya God, but it had to start with someone and then leadership ndikakama ikagrow hapo. So umekubali mambo ya Mungu, unaona vile inaingia line inaingia.
Yeah.
So throughout lazima kuwe na people, kama si one, it's a group of people. Na demo, si, hata Greece ndo walianzi mambo na walikuwa wengi, walikuwa wataki an individual.
Yes.
So mneka committee, wangekuwa na committee ile na strategize, hii kitu ingeenda even further. Na hata ile time president akiwa vulnerable, hata wange-engage na yeye na tunge gain much more as a country at that time. Unajua also kitu moja, tunawapatia kudos cause the protest yao ilitoka from nowhere ikakuwa something big.
Yes.
Musema there are a couple, kuna different types of protest. Number one, kuna corporate protest demos.
Yes. Yes.
Hizi za madoctors, za lawyers, no pay no raise, no pay, unajua vitu kama hizo. Hizo ma corporate, to nurses hapo, teachers, farmers, watu wana protest tu tao, group of people, makarao wanakamwa wanaangalia tu akienda, ama kati ya gas kamoja wamedisperse haraka. Then the other kind of protest ni ile solid protest, ile ko led na mtu kama Boniface Mwangi.
Yes.
Hiyo ni ya individual strong. Yeye ndo anakuja na kuwa Leonidas with the 300.
Yes.
Very strong, ataenda hapo, atafight, atapush the limit. Then kulikuwa na the third kind of protest, ilikuwa ni the Baba led protest. Hii ni watu wanakamwa hapo willing to make costly sacrifice, watakamwa push, wadai, but wako tena.
Yes.
Then Gen Z wakatokea.
Yes.
Hey, Gen Z wakatokea wakaencompass hizi zote into one. Unaona, bro, hiyo kitu ni it was so powerful.
Yeah, ilikuwa powerful.
It's something that tulianalyze at a very very deep level. Ilikama ikaencompass hizo. That's why wakiambia Baba kae kando, they knew what they were capable of.
Yes.
Unaona? But hao wengine utaka support ya Baba. Unaona? But hao waliambia Baba because walijijua walijua sisi we can stand up to and be even much more than you. Unaona? So walidai. But so walikuwa na push forward, walikuwa na press, walishikwa, so walikuwa na press and all that.
Yes.
Watu waliumia but walikuwa na press forward. So mali waliblanda ni wange embrace hao wengine watatu, especially hao wawili, wange embrace Baba na embrace Boni. But so wakaweka Baba kando, wakaanza pia ku fight Boni. Big mistake. Mistake number one. Secondly, vile walikam ingekuwa ni Gen Z led, but si protest tu ya Gen Zs. Because kuna watu mtaani, ukienda upate mtu ana 40 mtaani, bado hata hajaipata, hajaanza kupata job permanent. Atapata job permanent akiwa 42, 43. Alafu unakaa upate mtu budake maybe yuko 55.
Yeah.
Kijana yuko kampo, huu budake ndo analipa fee, alafu bado unaanza kuthreaten budako au wazee mabuda unaweka kando.
Yeah, nakumbuka hiyo.
So walikamwa waka split split watu, unaona ageism.
Ageism.
Wangekam, we lead it, but you guys, tuna need tusonge na nyinyi pamo so that ikuwe holistic. Unasema hata kuwa pick out ilikuwa ni rahisi, unatafuta tu vijana wayang wanakuwa picked out rahisi. Hapo ndo mistakes walianza kufanya. Then ile time the president was very naked, hapo ndo ilikuwa time ya kunegotiate naye, hata kama watu, 'cause at that point
Yes. Hiyo time wasee walikuwa wanataka, si hiyo time ndio waliamua sasa kwanza kuenjoy akina Osama, kuhost space na vitu kama hizo.
exact, aha, very true. So at your point, waliona huyu buda amekuwa weak, amekuwa vulnerable, amekuwa nini. And sikudanganyi, the president was crying out to them at that time. Negotiation inge, najua hii ni painful mwafa, najua hata maybe unaweza edit out kusave skin yangu, but let it remain.
Hakuna kitu kama hiyo. Iko nene.
At that time, president alikuwa very vulnerable na ushaonaga saa zingine kwa relationship mama amekupata ukicheat, amekupata red-handed. We kwanza ulikuwa na hizo issues mingi sana kitambo, but kabla uoe, after uoe najua umekuwa straight guy, hata tuna naro, umekuwa motivational speaker mpaka ni God tu ndo hujakubali.
Okay, hiyo ni kabla nioe. After nioe sijawahi. Nimekuwa straight and narrow. Yes. Yes. Kusinaambiaga stay faithful. Stay faithful.
But mwafu, niko sure wewe soon soon either utaitwa St Peter ama utaitwa Ismail.
Yeah.
Lazima either uta convert to Islam ama utaokoka pande ingine.
Okay, hiyo ngoja. Don't hold your breath, but good, yeah.
So president alikuwa vulnerable, brother. Alikuwa willing, ready and willing ku have talks, but watu wakaona, "Ah, huyu amekuwa weak, wacha sasa tumfinye."
Yeah.
So president tukaiova, akaona okay, aha.
Tukai overdo. Yeah, because ile kitu tu I think tuko tushai mention igi na wewe, 25th was a win.
Was a win.
It was time to retreat and re-strategize. 27th was a mistake. Na watu wako wanafikiria hivyo because 27th wase wako wanajidanganya na Occupy State House. Hizo ni vitu zile hazinge happen. But sasa there can be also another counter argument to wase kama sisi wale tunasema Gen Z needed a leader, si ndio? So tunaweza angaliwa tuambiwe the de facto leaders, the Kasmuels and the Mercy Tarusis, ama the ones who assumed leadership, sijui kana nafaa kuita ma de facto watu kama hao, they all ended up selling out, yes, in quotes, selling out in quotes. So this means that Gen Z pia walikuwa right in their own way by saying that they did not want a leader, because with that umecheki hii kichwa ikikatwa, kichwa ya Kasmuel ilikatwa ika replaciwa na kichwa kubwa kabisa ya Kibet Bull. Kibet Bull, like unajua, like silhouettes zimekuwa discussed even like ulicheki Mwanaisha Chidzuga alitokea kubonga juu ya silhouettes. That's how powerful Kibet Bull was for the movement. Nacheki. So I think pia Gen Z pia lazima tuwapatie credit for your part, because for mimi personally I used to insist they needed a leader, but after seeing what like Kasmuel amefanya and after I don't know what Mercy sijui kule yuko, unajua Mercy tunaweza kuwa tukisema hivi kumbe she just took a break for her mental health, unajua.
True. Yeah, very true. That possibility, yeah.
So tuna assume that she was approached na pia akabaki amesell out. So naona alafu pia if Mas, like to go back to Mercy kidogo, if Mercy Tarus sold out so that she could recover her mother's 600,000 shillings, yes? Not her own but her mother's. Hii swali moshinaga nikiuliza, did she sell out ama she looked out for herself? If she recovered her mother's 600,000.
Brother, kuna saa zile uko kwa nyumba, eh. Wajua pia hii kupigania the country, eh. Bro, kuna limitations, eh. Kuna siku hizi kuna issues around mental health, but pia kuna depth. How far are you willing to go? What price are you willing to take?
Yes.
'Cause for me nikiangalia treatment Boni alipata na naangalia what predecessors washapata before, inakuhurt.
Yeah.
Unaona shindwa, this guy ana wife na ana watoi, anawacha kwa nyumba na kamkutupigania. Jamaa ishapigwa mpaka tear gas ya kifua, but bado mtu atamwambia ati kuna McDo. So unashindwa asubuhi ataamka acall karao amwambie ndako hii position nipige ndenga. Jamaa shafinywa finywa mpaka yeye mwenyewe Boni mwenyewe asha admit mental health yake imekuwa affected. Na unaona wengi so wana come out wanasema wamekuwa affected in one or another.
Then ukirudi huku watu wanakukataa, wengine wanakukashifu and all that. Unaona? So I will not blame her. Kitu mi nasema ni saa zile umechukua offer, you take it and you leave.
Yes.
Usicheze kaa beshte yako Junior Miguna Miguna, unatoka alafu bado unakaa una throw smack kwa watu.
Yeah.
Unaona? Hapo ndo toka we jitoe. Unaona kaa Khalif Kairo alitupiwa maneno, amerudi kuuza magari, anapiga ni boy mum respect. Mpenda watu wamehustle, wana move up poa. But huko tena akapatikana tu scandal twake huko kando kando, unaona?
Yes.
Angalia huyu mwingine alikuwa nikaa, unajua watu walisema hawataki leaders. Then if somebody takes the lead tena watu wanamkashifu. Pia tuache kucheza easy side. Osama Otero pia ye ali host akapigwa maneno akasema we mimi si leader wenyu, mbona mnanikashifu? Unaona? So saa zingine pia inagongo kuta. But the fact that watu wakitokea hivyo once ilikuwa spontaneous. Unajua ilipata kila mtu off guard. Haujui nani kuattack, hujui, unashindwa rada ni gani.
Yeah.
So watu wako so scattered. It works, but also in the long run it cuts ina kwa mamali.
Yeah.
Cause kuna mali inafika watu wana need strategy.
Leadership, a strategy.
How do we move forward?
Yeah.
Where does the strategy come from? Na mkiwa watu 150,000 kwa X space, hamwezi tengeneza strategy hapo. Unaona? Lazima a few people come up na how are we going to move? But usahau pia Gen Zs ni kuna kitu wanayo hata kwa hao hataki kuambiwa, hataki kuwa led. Kuna issue tu na being led na leadership, which they are so anti-leadership.
Leadership.
Na hapo pia ni hapo ndo big failure. Naona so some of them will be parents soon, and you start being a leader ukiwa kwa nyumba.
Yes.
When you are a father ama a mother, and now you have to lead a family. Unaona, kuna hiyo anti-leadership, they are fighting it so hard, eh? Hata si tunashindwa, ai, what's happening?
Oh.
Because hata tukitoa, watu wakitoa nani, Ruto, watu wangebaki wamechanganikiwa, so what next?
Okay.
Who becomes the president? Ingeleta sasa civil war ije kwa hii country.
Yeah.
Because watu wangeshindwa, Boni angekaa hapo, no, you are not of our generation, ta, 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 ta. Noma, Mwafaka hapo, no, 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 we don't want somebody whose hair is plaited nje. Robo ingia hapo, no, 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 wana katagwe, sijui nini, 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 nje. Sijui, ingeleta issues mob sana.
Okay.
So watu wana need hiyo kitu ilikuwa poa, but direction, so where do we head to? Tulikuwa na we tao mwafu.
No.
Saa zingine unashindwa, what next? So tufanye what next? What next? Mkiri, what next? Ni nini? Hapo ndo ma mistakes zilikuwa. Sasa pia kuna mwingine anaitwaje,
Yes, Morara.
Mra. Morara hata anapiga tu ni Mra, yeye anapiga hapo. Yeye yuko tu mboka. Tofauti ya Mra na au ma pastors au preachers au udu au fake. Hakuna tofauti.
Hiyo lakini hiyo ni opinion yako.
Bro, unajua opinion yangu iko true hapo. Najua unaikubali.
Hiyo ni opinion yako.
Najua every week lazima umtumie ka kitu. Na M-Pesa yako tukiangalia juu unamtumia ka kitu. But what is the guy doing?
Azizi. Okay. Hiyo
Jamaa anatuenjoy pia ye.
yeah.